Biashara maarufu wa chakula na vipodozi jijini Mbeya, Mariam Enzi amemfungulia kesi ya madai katika Mahakama Kuu ya Mbeya dhidi ya mfanyabiashara Jennifer Jovin Bilikwija maarufu kama Niffer, akimdai fidia ya zaidi shilingi bilioni 2 kwa madai ya kashfa na usumbufu wa kibiashara.
Jamani, najua imekaa kama mafuta, lakini hii ni sabuni ya kuogea. So unaiona iko nyumbani. Umeshajua, umeshaelewa. Sasa jamani, hii ni sabuni ya kuogea ambayo ndani inakuwa na oil yake ambayo unaimimina. Ngoja nifungue hapa mafuta.
Kesi hiyo ya madai ni namba 50578 ya mwaka 2025 ambapo imepangwa mbele ya Jaji M Nongwa na imepangwa kutajwa kwa mara ya kwanza Agosti 26, 2025.
Hii sabuni inakuwa na oil yake ndani ambayo unaimimina ndani ya sabuni, unaogea. Nimesema wale wote ambao mnajua mna sugu, sugu zinakusumbua. Hii sabuni ni ya Nigeria. Umeona inavyokuwa? Hii hapa Glow Soap inakuwa na sabuni yake na mafuta yake.
Kwa mujibu wa hati ya madai iliyowasilisha kupitia wakili wake Faraja Msuya wa kampuni ya Silent Shield Advocates, Mariam anadai kwamba mnamo Julai 4, 2025 aliingia makubaliano ya kibiashara na Jennifer kwa ajili ya kununua vipodozi vyenye thamani ya shilingi milioni 4.682.
Haya mafuta unayadumbukiza ndani ya sabuni. Jamani, hii sabuni ni ya kuogea, ina povu kinoma. Umeona inavyokuwa ndani? Ni ya kuvulia gamba, yaani unavua gamba, unachukua haya mafuta ambayo yako humu, unamimina, unakuwa unaogea kila siku, na ukimaliza kuoga, oga tena na shower gel yako, smooth shower gel, sawa? Hapo ndio unaweza ukatumia zile shower gel ambazo zina harufu nzuri, na ni kwa sababu inanukia kama kahawa, kama ni zile hizi zinatengenezwa na miti, sawa, kama miti miti hivi.
Fedha hizo zililipwa kupitia akaunti ya mume wa Mariam, lakini baada ya kupeleka uthibitisho wa malipo, Jennifer alikaa kimya kwa zaidi ya wiki moja.
Kwa hiyo ukishamaliza lazima utumie shower gel chako kinachonukia vizuri, ubaki na harufu nzuri.
Mariam alipoamua kufika binafsi katika duka la Jennifer lililopo Sinza Kumekucha hakumkuta, bali jioni yake alipigiwa simu na kutukanwa kwa madai kuwa ametumia risiti feki ya benki.
Jamani, ni G Glow Soap nzuri sana, ni sabuni ya Nigeria, inasaidia sana kung'arisha ngozi. Una sugu, una nini, unaoga ukimaliza unajichapa lotion zako za Mixer au unajichapa pale lotion zako za Rapid Glow.
Aidha, Mariam amedai kuwa Jennifer aliweka taarifa hizo kwenye ukurasa wake wa Instagram akimtuhumu hadharani kuwa tapeli na mwizi na kuchapisha risiti husika pamoja na maneno ya kejeli.
Jamani, mambo ni mazuri sana, mambo ni mazuri sana na karibuni sana vipenzi. Jamani, najua imekaa kama mafuta, lakini hii ni sabuni ya kuogea. So unaiona iko nyumbani. Umeshajua, umeshaelewa.
Baadaye taarifa hizo ziliripotiwa hadi benki waliotumia Mariam na mumewe, hali ambayo imesababisha kupoteza imani ya wadau na wateja wake.
Sasa jamani, hii ni sabuni ya kuogea ambayo ndani inakuwa na oil yake ambayo unaimimina. Ngoja nifungue hapa mafuta. Hii sabuni inakuwa na oil yake ndani ambayo unaimimina
Na nukuu, kitendo hicho kimeniharibia heshima, kimeniacha kwenye fedheha kubwa na kuniharibia biashara zangu kabisa, Mariam alisema katika hati ya madai, katika madai yaliyopo mahakamani.
ndani ya sabuni, unaogea. Nimesema wale wote ambao mnajua mna sugu, sugu zinakusumbua. Hii sabuni ni ya Nigeria. Umeona inavyokuwa? Hii hapa Glow Soap inakuwa na sabuni yake na mafuta yake.
Mariam anaiomba mahakama imwamuru Jennifer amlipe fidia mahususi shilingi bilioni 2 kisha arejeshe shilingi milioni 4.682 alizozilipa pamoja na riba ya asilimia 30.
Haya mafuta unayadumbukiza ndani ya sabuni. Jamani, hii sabuni ni ya kuogea, ina povu kinoma. Umeona inavyokuwa ndani? Ni ya kuvulia gamba, yaani unavua gamba, unachukua haya mafuta ambayo yako humu, unamimina, unakuwa unaogea kila siku, na ukimaliza kuoga, oga tena na shower gel yako, smooth shower gel, sawa?
Mbali na hilo pia amlipe fidia ya jumla ya gharama za kuendesha kesi na riba za kisheria hadi malipo kamili.
Hapo ndio unaweza ukatumia zile shower gel ambazo zina harufu nzuri, na ni kwa sababu inanukia kama kahawa, kama.
Jennifer huyu almaarufu kama Niffer anatuhumiwa huko Mbeya, anadaiwa fidia ya bilioni 2. Hii ni Galaxi Media, mimi naitwa Jojo TZ, tukutane baadaye.